Watoto wawili wamefariki huku wengine watu kadhaa wakiuguza majeraha kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika eneo la Solion, Pokot ya Kati.
Maporomoko ya ardhi yamesababishwa na mvua inayoendelea katika kaunti ya Pokot Magharibi, huku wakazi wakishauriwa kuhamia katika maeneo yaliyo salama.
Katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria ya Pokot Magharibi, watu wa jamii moja wanaendelea kuuguza majeraha waliopata kutokana na maporomoko ya ardhi. Watoto wawili wenye umri wa miaka 2 na 3 mtawalia walipoteza maisha yao baada ya nyumba yao kufunikwa na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa. Wazazi wao waliponea chupuchupu. Kisa hicho kilitokea katika eneo la Solion, Pokot ya Kati. Baadhi ya majeruhi wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret.
Tukaona nyumba imeenda, hata watoto wameenda pamoja na mama, tukakimbia tukaenda kuangalia, wamebebwa. Tukaokoa wawili wenye wameletwa mpaka hapa hospitali Kapenguria, alafu mmoja ameenda na hata mama ako njiani sasa analetwa hapa hospitali.
Wakazi wanaoishi katika maeneo ya Sodani, Tapach, Batei, Mwino na Seker katika viunga vya vilima vya Pokot wameshauriwa kuhamia maeneo salama.
Hii janga imekuwa ni mbaya sana kwa sababu jana karibu mwendo wa saa 12 jioni ndio mkasa hii ilitokea, na ikawa kwamba iliharibu karibu familia mzima. Sasa hata mtoto mmoja tunapoongea saa hii sasa hajulikani aliko, labda amefunikwa na mchanga.
Mjini Lodwar katika kaunti ya Turkana, wakazi wameanza kutatizika kupata maji safi ya matumizi baada ya vyanzo vya maji kuharibiwa na mafuriko. Wakazi kwa sasa wanalazimika kwenda mwendo mrefu kutafuta maji, huku wengine wakiamua kutumia maji machafu. Wakazi wanaisihi serikali kutengeneza visima vilivyoharibika kwa haraka ili kuepuka magonjwa yanayotokana na maji machafu. Visima 9 kati ya 12 vimeharibiwa na mafuriko. Gavana Josphat Nanok alisema kuwa serikali ya kaunti iko mbioni kutatua shida hiyo ya maji, huku akiwahimiza wakazi kutumia maji yaliyoko vyema. Sharon Baranga, NTV.